Nataka kuanza na dhana mojawapo ambayo bila shaka huwezi ukaikosa katika karatasi yote ile ya pili, na dhana hii ni dhana ya sauti. Dhana ya sauti. Sote tunaelewa fika kwamba sauti ni mojawapo ya vipashio vya lugha na ndicho kipashio kidogo zaidi cha kimsingi katika lugha yote ile. Hauwezi ukawa na lugha kama huna sauti. Sasa nimetaja dhana ya vipashio vya lugha, na pengine kwa sababu ya hilo huenda nikajipata nikidokeza tu kipashio cha lugha ni nini au vipashio vya lugha ni nini, na vile vile pengine niangalie aina za vipashio vya lugha, alafu ndipo nitarudi kwenye pengine ngoma hii ya leo ambayo pengine ni sauti na zile dhana zingine. Nitataja tu kipashio vya lugha ni nini. Naweza tukasema kwamba vipashio vya lugha ni vile vipengele mbalimbali vya kisarufi ambavyo huwa vinaungana ili kuunda lugha fulani. Kwa hivyo hatuwezi tukawa na lugha iwapo hakutakuwa na vile vipashio. Nimesema kwamba ni vile vipengele vidogo vidogo ambavyo huwa vinashirikiana ili kuunda lugha yoyote ile. Na vipashio hivi huwa ni vinne. Kipashio cha kwanza ni sauti, cha pili ni silabi, cha tatu ni neno, alafu cha nne ambacho ndicho kikubwa zaidi tunaita sentensi. Vipashio vya lugha pia kuna utahini mbalimbali ambao unaweza ukaviita pia vingazi au ngazi za lugha. Ngazi za lugha. Sasa ngazi za lugha na vipashio vya lugha ni mamoja tu, ni kitu kimoja. Sasa tumeangazia dhana ya vipashio vya lugha na natumai hilo halikuwa la mno, bali wacha tuangalie sasa sauti. Kuna aina mbili za sauti za lugha katika lugha ya Kiswahili. Na sauti hizi kuna konsonanti. Tuanze na irabu. Kuna irabu, alafu pili kuna konsonanti. Konsonanti. Sasa kuna aina mbili za sauti. Kuna irabu na kuna konsonanti. Je, kuna tofauti gani kati ya irabu na konsonanti? Tofauti iliyopo kati ya irabu na konsonanti za Kiswahili ni namna ya kutamka au ni kwa matamshi. Na sana sana tunaangazia kama sauti inazuiliwa na ala za kutamkia au haizuiliwi. Sasa iwapo sauti itakuwa haizuiliwi, wana ala mbalimbali za kutamkia, bila shaka atasema kwamba hizo ni irabu. Lakini iwapo sauti itakuwa inazuiliwa wakati wa kuitamka na ala mbalimbali za kutamkia, tunasema kwamba hizo ni konsonanti. Sasa kuna swali linaweza likaibuka. Tofautisha kati ya konsonanti na irabu. Mwanafunzi utasema kwamba konsonanti zinapotamkwa hewa huwa inabanwa au kuzuiliwa na ala mbalimbali za kutamkia, lakini wakati ambapo tunatamka irabu, hewa huwa haizuiliwi au hewa huwa haibanwi wakati ambapo tunazitamka. Jambo la pili ambalo pengine nitaangazia, wacha tuanze na irabu za Kiswahili. Irabu. Kuna irabu tano katika lugha ya Kiswahili. Nazo ni irabu A, irabu E, irabu I, irabu O, alafu mwisho kuna irabu U. Nataka uwe makini, umeona tumeandika irabu hizi kwa herufi ndogo. Sasa unapofanya makosa na uandike sauti yote ile au irabu yote ile kwa herufi kubwa, wakati ambapo tunaangazia dhana ya sauti, utapata sufuri. Maanake hatuangazii zile sauti kwa ule pengine kwa kushughulikia zile herufi kubwa, tunaangalia kwa kutumia herufi ndogo. Sasa sauti zote za Kiswahili tafadhali acha ziandikwe kwa herufi ndogo. Aya, hizi ni abjadi tu za irabu. Ili ziwe sauti, bila shaka lazima tutaziweka ndani ya vile vijistari viwili au ile mishazari miwili, tutazifungia hivi. Sasa hivi ndivyo kusema kwamba hizi ni sauti. Sasa usipoandika sauti yako hivi, utakuwa umekosa kwenye mtihani. Sasa hizi ni irabu tano: irabu A, irabu E, I, O na U katika lugha ya Kiswahili. Sasa nataka kuangalia pengine vigezo vya kuainisha hizi irabu. Tutaangalia vigezo vya kuainisha irabu, vigezo vya kuainisha irabu, kuainisha irabu, vigezo vya kuainisha irabu. Kuna vigezo vitatu vya kuainisha irabu. Kwa sababu gani? Aghalabu kwenye mitihani utaulizwa pengine Toa sifa za irabu fulani au za sauti fulani. Na mara nyingi huwa ni sifa tatu tatu, na hizi sifa tatu tatu huwa zinatokana na vile vigezo ambavyo tunatumia kuainisha hizi irabu. Kwanza, kigezo cha kwanza tunasema kuna mwinuko wa ulimi, mwinuko wa ulimi kama kigezo cha kwanza. Ulimi. Alafu kigezo cha pili kuna kile ambacho tunasema sehemu ya ulimi. Alafu tatu kuna mkao wa midomo. Mkao ama umbo la midomo. Hasa ni moja, mbili, alafu kuna tatu. Sasa kuna hivi vigezo vitatu vya kuainisha irabu za Kiswahili. Kuna irabu za Kiswahili, kuna mwinuko wa ulimi, kuna sehemu ya ulimi, alafu kuna mkao wa ulimi. Sasa kwa kuangazia mwinuko wa ulimi, tunaposema kwamba kuna mwinuko, inamaanisha kwamba kitu kinaweza kikawa juu, kikawa katikati au kikawa chini. Sasa hapa tunaangalia pengine ule mwinuko wa ulimi. Ulimi unaweza ukawa juu, ukawa katikati ama wastani, au pengine ulimi unaweza ukaja chini. Sehemu ya ulimi, ulimi unaweza ukawa mbele, ukawa nyuma au ukawa katikati. Alafu kuna mkao au umbo la midomo. Midomo inaweza ikatandazwa au midomo ikaviringwa. Sasa nataka tuangalie kigezo baada ya kigezo, na kigezo baada ya kigezo pengine tutashughulikia mchoro fulani ambao najua utawasaidia sana wanafunzi. Tutaangalia, tafadhali, itabidi uelewe changamoto ambazo ninazo hapa kwa sababu ya dhana ya pengine ukuta huu. Haya, sasa nataka kuangalia kigezo cha kwanza, mwinuko wa ulimi. Nimesema unaweza ukawa juu, unaweza ukawa chini au katikati. Sasa kuna mchoro fulani hapa ambao aghalabu huwa unachorwa hivi, na mchoro huu huwa unawasaidia sana wanafunzi pengine katika kutambulisha zile sauti au kuzipa sifa mbalimbali. Hapa chini huwa kuna, tunaweza tukasema kwamba sehemu hii ni ya chini bila shaka, chini. Alafu kuna huku kunaitwa nyuma, nyuma. Alafu huku ni mbele. Alafu huku kutakuwa ni juu. Sasa hapa katikati na hapa chini, chini kuna sauti A, alafu hapa kuna sauti E, hapa kuna sauti E, kuna sauti O, alafu kuna sauti U. Tafadhali kumbuka mchoro huu kwa sababu huu ndio utakaokurahisishia pengine dhana hii ya irabu au kutoa sifa mbalimbali za irabu. Sasa kwa kuangalia vile vigezo, utapata kwamba hii ni sehemu ya juu, hii ni sehemu ya chini, na hapa ni katikati. Hapa tutasema ni kati, hapa ni kati au wastani. Sasa unaangalia sifa za sauti hizi au unaangalia sauti hizi kwa mujibu wa mchoro huu na kwa mujibu wa pengine sehemu mbalimbali za mchoro huu, sauti inapatikana wapi? Sasa mwanafunzi, nikikuuliza sauti A ina sifa gani, kwanza utaniambia kwamba sauti hii ni ya chini, kwa sababu kwa mujibu wa mchoro huu unaona kwamba hii sauti iko wapi? Hii sauti iko chini. Hiyo ni sifa ya kwanza, unapata alama yako. Alafu sifa ya pili, pengine kwa kuangalia umbo hili utapata kwamba kuna nini? Kuna sehemu ambazo zimegawanywa, kuna mbele alafu kule ni nyuma, lakini hapa unaona ni katikati. A haiko nyuma wala haiko mbele, lakini iko sehemu ya katikati kwa mujibu wa pengine wa umbo hili. Sasa sifa ya pili utasema kwamba ni katikati kwa kuangazia kigezo cha pili ambacho ni sehemu ya ulimi, kwamba ni katikati. Alafu tatu utaangalia hii A, kwa mfano kama ni sauti hii A, utapata kwamba unapoitamka midomo inatandazwa, midomo inatandazwa. Kuna ule utandazo ambao unatokea midomoni, midomo, mdomo wa juu na wa chini, bila shaka kuna ule utandazo. Sasa sifa ya tatu itakuwa ni sauti ambayo ni tandazwa. Sasa tunaweza tukatoa tu pengine muhtasari tu tuseme kwamba ni chini, sauti ya chini, alafu hapa itakuwa ni pengine kati, kati kwa kutumia kigezo cha pili ambacho ni cha pengine sehemu ya ulimi, alafu hapa itakuwa ni tandazwa, sauti ni tandazwa, tandazwa.
Alafu hebu tuangalie hii sifa ya sauti ya pili ambayo ni E. Sauti E, unapata kwamba sifa ya kwanza tunaweza tukasema kwamba ni sauti ya mbele kwa sababu iko sehemu ya mbele, tutasema ni mbele. Alafu tutakuja tuseme ni ya kati kwa sababu ya nini? Inapatikana hapa katikati, wastani, tuseme ni kati. Alafu tatu tunaweza tukasema ni sauti ya wapi? Ni sauti tandazwa pia kwa mujibu wa kile kigezo cha tatu, tandazwa. Tandazwa. Alafu hebu tuangalie sauti E. Sauti E, nakumbuka nimesema sauti huandikwa kwa herufi ndogo na hufungiwa hivyo. Sauti E unaona iko juu kwa mujibu wa umbo hilo, iko juu. Alafu iko sehemu gani ya ulimi? Sehemu ya mbele, ya kati au ya nyuma? Tunaona iko sehemu ya mbele. Alafu kwa kuangazia pengine ule mkao wa midomo au umbo la midomo, tunaona kwamba midomo pia inafanya nini? Midomo pia inatandazwa, ni tandazwa, tandazwa. Tuangalie sauti O. Sauti O utapata kwamba iko pia na sifa tatu kwa mujibu wa vile vigezo vitatu. Utaangalia kwa mujibu wa pengine wa mwinuko wa ulimi, utasema kwamba ni ya katikati kwa sababu unaona iko hapa katikati, utasema ni katikati, kati ni sauti ya kati au wastani. Alafu utakuja uangalie kigezo cha pili ambacho ndicho sehemu ya ulimi, utaona sauti O inatamkwa nyuma, iko nyuma, unasema ni nyuma. Alafu bila shaka sifa ya mwisho unaona kwamba napotamka sauti O kuna ule mviringo wa midomo, midomo ina viringwa O, O, kuna ule mviringo. Sasa tunasema kwamba ni viringwa, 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 au ina mviringo au ni kuna umbo la midomo lina una viringwa pale. Alafu tutakuwa na pengine sauti ya mwisho ambayo ni U. Utapata tu zile sifa. Nataka ujaribu kama mwanafunzi, unaona kwamba hii U itakuwa ni vipi? Jaribu wewe mwenyewe angalie kwamba kwa mujibu wa yale ambayo tumeangalia, nakupa hilo kama zoezi, pengine unaweza ukajaribu kutoa sifa tatu za ile sauti U. Aya. Ni maswali gani ambayo yanaweza kaulizwa hapo? Unaweza ukapewa sauti fulani alafu ukaulizwa utoe sifa za hiyo sauti au sauti zifuatazo zina wasifu gani, upewe hizo sauti. Sasa utaangalia tu vile vigezo, alafu bila shaka utakuwa katika nafasi nzuri pengine ya kutoa zile sifa, na nimesema unatumia vile vigezo vitatu kutoa hizo sifa mbalimbali za sauti. Tatu, dhana nyingine ambayo unaweza namna ambavyo unaweza ukaulizwa swali, unaweza ukapewa sauti ukaulizwa sifa zake, ama ukapewa sifa ukaambiwa utambue ni sauti gani iko na sifa hizo. Sasa kwa mfano nikikuuliza hivi, taja irabu ambayo ni ya kati, viringwa na ni ya nini? Na ni ya mbele. Kati, viringwa na ni ya mbele. Kati, viringwa na ni ya mbele. Nadhani hapa hakuna viringo kwa sauti za mbele zote. Tuseme tu kati, viringwa na ni ya nyuma. Aya, utapata hapa kuna sauti ya kati, hapa ni kati. Alafu ina viringwa. Unaona inatoa ule umbo ni mviringo. Alafu mwisho unaona ni ya wapi? Ni ya nyuma pale. Sasa unaweza ukapewa zile sifa alafu ukaambiwa ufanye nini? Utambulishe ni sauti gani. Au pengine upewe sauti na uambiwe pengine ueleze sifa za hizo sauti. Na dhana ya vigezo vya kuainisha kuainisha zile irabu za Kiswahili ni dhana ambayo pia inatahiniwa mara nyingi sana. Swali la tatu ambalo linaweza likatoka hapa, unaweza ukaulizwa kutofautisha sauti, kulinganisha ama ulinganue, kutofautisha ama pengine kulinganisha zile sauti. Na aghalabu huwa ni sauti, unaweza ukapewa pengine ulinganishe sauti E na O. Kwa kulinganisha unaangalia sifa zinazofanana, na kwa kulinganua unaangalia sifa zinazozitofautisha. Na utaangalia tu pengine kupitia kwa hivi vigezo, unaangalia, unaandika sifa za sauti fulani na sifa za hiyo sauti nyingine, alafu baadaye utaangalia tofauti ni gani, tofauti inayojitokeza ni gani, na ni sifa gani ambazo zinafanana pale. Hapo utakuwa umejibu swali la kulinganisha na kulinganua. Nataka tuende kwa konsonanti, na kwa konsonanti pengine nitachukua tu muda mfupi tu, sitachukua muda mrefu sana kwa sababu konsonanti ni changamano sana, na nitazitaja taja tu kwa pengine kwa sababu ya mengi ambayo tunafaa kushughulikia. Nataka kuangalia konsonanti za Kiswahili. Konsonanti ni aina mbili ya sauti. Aina ya pili ya sauti Konsonanti. Kuna takriban konsonanti 26. Konsonanti 26 katika lugha ya Kiswahili. Huenda nikakosa kuzitaja zote, lakini pengine kwa mujibu wa wale ambao ni mara yao ya kwanza pengine hao walisahau, wacha tu nitaje konsonanti hizi. Konsonanti ya kwanza tunaweza tukasema kuna ba, kuna cha, da, kuna fa, kuna da, alafu samahani, kuna dha, alafu kuna fa, kuna ga, alafu kuna ile gha, ile gh katika neno lugha, alafu kuna ha, kuna ja, kuna ka, ni ka ndogo bila shaka, usiandike kwa herufi kubwa. Kuna ka, kuna la, kuna ma, kuna na. Hapa kuna tena zingine mwambatano ambazo tutazipata. Kuna nga, alafu pengine kuna ile nya hizo. Alafu ukitoka kwa na kuna pa, alafu kwa hakuna q. Q haipatikani katika lugha ya Kiswahili, au kuna neno ambalo liko na q. Alafu ukitoka kwa bila shaka kwa pa unaenda kwa sa, alafu unakuja kwa sha, sauti nyingine mwambatano. Alafu ukitoka kwa sha bila shaka utakuja kwa ta, alafu utakuja kwa tha, ta, ta, th. Baada ya th, th, kuna va, alafu kuna wa, alafu mwisho kuna za. Utaona kwamba hizi ni sauti takriban 25 za konsonanti katika lugha ya Kiswahili. Sasa ni hizi tu. Sasa kama tulivyofanya katika pengine ile dhana ya irabu, hapa vile vile kuna vigezo ambavyo vitatusaidia kufanya nini? Kuainisha konsonanti hizi za Kiswahili, kuainisha konsonanti hizi za Kiswahili. Sasa pengine ningependa acha niweke hii hapa kwa sababu tutatumia pengine kama marejeleo. Tutatumia kama marejeleo. Nitaweka hapa tu ili tusaidie katika pengine kuangazia, pengine kurejelea hizi. Safi kabisa, maridadi. Okay. Sasa nataka kuangalia vigezo vya kuainisha konsonanti, vigezo vya kuainisha konsonanti, vigezo vya kuainisha konsonanti, kuainisha konsonanti, vigezo vya kuainisha konsonanti. Kama tulivyosema awali katika uainisho pengine wa zile irabu, hapa pia kuna vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza tunaweza tukasema kwamba kuna vigezo vya kuainisha, tunaweza tukasema ya kwanza ni ala za kutamkia. Tutaangazia ala za kutamkia, au wengine wanasema kwamba mahali ambapo hewa huzuiliwa, mahali ambapo hewa huzuiliwa, mahali hewa huzuiliwa. Nadhani hilo liko sawa. Aya, sasa hiki ni kigezo cha kwanza, ala za kutamkia au mahali ambapo hewa huzuiliwa. Alafu pili, kuna ule uguna na usiguna. Tunaweza tukasema hali ya nyuzi za sauti, hali ya nyuzi za sauti, ya nyuzi za sauti, hali ya nyuzi za sauti, au wengine wanasema kwamba uguna na usiguna, usiguna, kwamba sauti inaweza ikawa guna au ikawa siguna. Alafu tatu, Kuna namna au jinsi ya kutamka, au jinsi ya kutamka, au jinsi, kuna namna au jinsi hewa inavyozuiliwa, hewa huzuiliwa. Kuna namna au jinsi hewa huzuiliwa. Sasa kuna vigezo vitatu hivi: ala ya kutamkia, mahali pa hewa huzuiliwa, alafu hali ya nyuzi za sauti. Nasema ala za kutamkia au mahali ambapo hewa huzuiliwa, alafu pili hali ya nyuzi za sauti, samahani, alafu tatu kuna namna au jinsi ya kutamka zile sauti. Sasa pengine tuanze na ala za kutamkia. Nitazitaja tu, sitaandika mengi kuhusu ala za kutamkia ili pengine zitufae baadaye kidogo tutakapokuwa pengine tukiangazia nini? Tutakapokuwa tukiangazia na sifa mbalimbali ya hizi sauti. Kwanza nataka tutaje ala za kutamkia. Ala za kutamkia ni nini? Ni viungo vya mwili ambavyo hutumika kutamka sauti mbalimbali za lugha. Viungo vya mwili ambavyo hutumika kutamka sauti mbalimbali. Na ala hizi za kutamkia zinaweza zikawekwa katika makundi mawili. Kuna ala ambazo tunaziita ala tuli na ala zile zingine tunaziita ala sogezi. Sasa tunaangalia dhana ya ala za kutamkia, ala za kutamkia, samahani. Ala za kutamkia, ala za kutamkia. Tumesema kuna za aina mbili, kwamba hivi ni viungo vinavyotumika kutoa sauti au viungo ambavyo tunatumia kutamka sauti mbalimbali za lugha. Kuna ala mbili, kuna ala tuli, alafu zile ala zingine tunaziita ala sogezi, ala sogezi, ala sogezi. Tuli inatokana na neno tulia, kitenzi tulia. Ni zile ala ambazo tunapotamka sauti fulani huwa zimetulia mahala pamoja. Alafu ala sogezi kutokana na ile dhana songa songa, tunapata sogezi kwamba ni ala ambazo huwa zinasonga songa wakati wa matamshi. Kwa mfano, ala tuli kwanza utapata ni ala kama vile ufizi. Ufizi. Ufizi uko wapi? Wanafunzi wengi wana changamoto. Ni paa la kinywa. Ukiangalia nyuma ya meno ya juu, nyuma ya meno, we call it gum katika lugha ya Kimombo. Gum, huo ndio ufizi. Sasa ufizi huo umetulia, alafu kuna kaakaa gumu, kaakaa gumu, kuna kaakaa laini, kaakaa laini. Alafu pengine tunaweza tukapata hizo tu ala tatu kama ala ambazo ni nini? Kuna zingine tu pia ambazo unaweza ukapata ni tuli, lakini zile ambazo zimetulia sana utapata kwamba ni hizi. Hata koromeo huwa imetulia kwa sababu pia ni mojawapo. Alafu pia chemba cha pua pia huwa kimetulia. Alafu tunasema kwamba hizo ni ala tuli. Ala sogezi unaweza ukapata kwa mfano kuna midomo, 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 mdomo wa juu na mdomo wa chini unapotamka sauti kama ba ba inasonga songa. Alafu kuna ulimi, ulimi, ulimi unapotamka sauti kama la na ra, unaona ulimi unasonga songa. Alafu pengine tatu tunaweza tukasema kuna kile kidakatonge, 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 tonge, kidakatonge pale, kidakatonge. Ni mifano ya pengine zile ala ambazo ni sogezi. Sasa kwa mujibu wa kigezo cha kwanza cha kuainisha konsonanti kwa kuangalia pengine ala za kutamkia au pale ambapo hewa huzuiliwa, utapata kwamba kuna sauti za ufizi. Kuna sauti ambazo ni za ufizi, zile ambazo zinatamkiwa kwenye ufizi. Alafu kuna sauti ambazo zinatamkiwa kwenye kakagumu, kwenye kaka laini, kwenye midomo, kwenye ulimi na kwenye pengine koromeo na kadhalika. Kidakatonge hapa huenda ukakosa sauti ambayo inatamkiwa pale, lakini utajua kwamba kuna baadhi ya ala ambazo zinahusika hapa moja kwa moja katika kutamka. Huenda nikakosa pengine muda wa kuangazia moja baada ya nyingine, lakini najua wewe ni mwanafunzi mpevu na ulisoma mambo haya katika kidato cha kwanza. Unaweza pengine ukaniandikia sauti zote ambazo zinatamkiwa ufizini, kakagumu, kaka laini, midomo, ulimi na kadhalika, pengine kwa kurejelea vile vitabu vya kiada tunavyofunziwa au tunavyotumia kufunza darasani. Utaangalia hizo. Hiyo ni mojawapo ya zile sifa ambazo tunaweza, yani vigezo ambavyo tunaweza tukatumia kuainisha zile konsonanti. Kigezo cha pili Tumesema ni ule uguna, uguna na usiguna, uguna na usiguna. Uguna na usiguna au pia tunaita hali ya nyuzi za sauti. Nyuzi za sauti ni viungo muhimu sana katika utamkaji. Sijakutajia tu kwamba nyuzi za sauti ndizo hurindima na kusababisha pengine kutoka kwa nini? Kwa zile sauti mbalimbali. Sasa hapa tunaangalia pengine ule uguna na usiguna. Sauti inaweza ikawa guna, konsonanti inaweza ikawa guna au iwe konsonanti ambayo ni siguna. Kuna tofauti gani? Sauti guna ni zile ambazo zinapotamkwa hewa, zinapotamkwa bila shaka na hewa kulazimishwa pengine kupitia katika vile viungo mbalimbali vya kutamkia husababisha mtetemeko wa nyuzi za sauti. Sasa kwa kifupi tunasema kwamba sauti guna ni sauti ambazo zinapotamkwa husababisha mtetemeko wa nyuzi za sauti. Alafu sauti siguna ni zile sauti ambazo zinapotamkwa hakuna mtetemeko wa nyuzi za sauti au hazisababishi ule mtetemeko wa nyuzi za sauti. Kumbuka sauti guna na siguna ni maneno moja. Ukisema guna unasema guna tu, guna, na hii nyingine inakuwa ni siguna. Siguna bila shaka. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao huwa wanasema TC alafu wanasema guna. Hayo ni makosa. Huwa ni neno moja. Huwa ni neno moja. Sasa inakuwa tu ni sauti guna, sauti guna na sauti siguna. Si usitenganishe yawe kama maneno mawili, utakuwa umefanya makosa ya hijai pale. Utakuwa umefanya makosa ya hijai pale. Sasa tafadhali kuwa makini. Sasa sauti hizi konsonanti zote zinaweza zikawekwa katika makundi hayo mawili. Ba, cha, da, dha na kadhalika. Hizo sauti zote namna ambavyo nilikuwa nimezitaja pale awali. Sauti hizi zinaweza zikawa guna ama zikawa siguna. Sasa hiyo ni sifa ya pili. Kuna mfano mzuri sana ambao pengine mimi hupenda kutumia kuonyesha pengine hakufikisha chupa theater. Unaweza ukawa na mfano kama huu. Nataka tuwe na we call it a mnemonic, kama kile kitu ambacho kinaweza kutusaidia pengine kuangazia hizi sauti. Hakufikisha chupa. Ukiwa na neno kama hili pengine hakufikisha, hakufikisha, hakufikisha chupa, chupa theater. Kuna konsonanti ngapi katika pengine sentensi hii? Hakufikisha chupa theater. Utasema pengine kuna ha, alafu kuna ku, kuna fa, kuna ka, alafu kuna sha pale, alafu kuna cha, kuna pa, kuna tha na kuna ta. Hizi ni konsonanti. Konsonanti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hakufikisha chupa theater. Sasa ukiandika tu hakufikisha chupa theater, utambue zile konsonanti zinazopatikana kwenye nini? Kwenye sentensi hiyo. Alafu unasema kwamba hizi konsonanti zote ambazo pengine sasa nasema ukiangalia vizuri unaona kwamba hapa kuna hakufikisha chupa theater. Hii ni sentensi tu ambayo inaweza ikatusaidia pengine kule kufanya nini? Kule kutambua zile konsonanti guna na zile siguna. Sasa hapa nimesema kwa kifupi kwamba ukitambua hizi konsonanti zote ambazo zinapatikana hapa, na ni takriban konsonanti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sasa kwa mujibu wa zile konsonanti za Kiswahili zote unagundua kwamba kuna konsonanti 9 ambazo ni siguna. Sasa konsonanti zote ambazo zinapatikana kwenye sentensi hii zitakuwa ni siguna. Alafu zile zingine zote ambazo unajua ni nyingi, zile ambazo zimesalia pale, utagundua kwamba hizo zitakuwa ni konsonanti ambazo ni guna. Sasa iwende ikawa changamoto kwa wengi wa wanafunzi kwa kutambua zile guna na siguna, lakini ukiwa na kigezo kama hiki, pengine kwa kuwa na sentensi fupi kama hii, Itakusaidia sana kutambua zile guna, alafu zile zote konsonanti zote ambazo hazipatikani katika sentensi hii zinakuwa ni konsonanti guna. Hicho ni kigezo cha pili. Kigezo cha tatu ni namna ya kutamka. Tunaangalia namna ya kutamka, namna au jinsi ya kutamka, namna au jinsi ya kutamka, namna au jinsi ya kutamka. Hapa tunaangalia hewa inazuiliwa kwa namna gani, hewa inazuiliwa kwa namna gani. Na kwa kuangazia pengine namna au jinsi ya kutamka, tunaweza tukawa na aina saba za konsonanti. Tunaweza tukawa na aina saba za konsonanti kwa kuangalia kigezo cha tatu cha namna pengine ya kutamka. Na kigezo hicho nimesema kitatupa aina takriban saba ya konsonanti. Na aina ya kwanza tunaweza tukasema kuna zile ambazo tunaziita vipasuo, vipasuo. Alafu pili kuna vikwamizo, vikwamizo. Alafu tatu pengine tuna zile ambazo tunaziita vizuio kwamizo, vizuio kwamizo, kwamizo. Pengine kabla sijaenda mbali sana, vipasuo pia huitwa vizuiwa, vizuiwa, vizuio, tuite tu vizuio, au pengine pia mtuo, sauti za mtuo, mtuo. Alafu ni vikwamizo, alafu vizuio kwamizo. Naposema ni vizuio kwamizo ni kumaanisha kwamba ni sauti ambayo huwa inazuiliwa kwanza, alafu yani inazuiliwa alafu inatolewa kwa ule utaratibu fulani, ule wa kukwamizwa ama kukwaruzwa, tunaziita vizuio kwamizo. Alafu nne, pengine tunaweza tukawa na tuziite kimadende, tukiite kimadende kwa sababu ni moja, kimadende. Alafu tano tunaweza tukawa na kitambaza. Alafu sita tunaweza tukawa na pengine vile ving'ong'o, ving'ong'o. Na ving'ong'o pia huitwa nazali, nazali huitwa nazali. Alafu saba ambaye ni mwisho, tunaweza tukasema kuna nusu irabu, nusu irabu, nusu irabu, au pia huitwa viyeyusho, viyeyusho, viyeyusho. Aya, sasa tunasema kwamba tumepata kwamba hizi sauti zinaweza zikawa hivi, kwamba kuna sauti za vipasuo. Kwa mujibu wa pengine namna au jinsi ya hewa inavyozuiliwa, tutapata sauti hizi. Nimesema kwamba kuna nini? Kuna hii sauti ya samahani kidogo, kuna mushkila hapa tu, lakini usijali, kawaida ya hali. Aya, kuna vipasuo au vikwamizo, au nimesema kuna vipasuo, vizuio au mtuo, sauti za mtuo, kuna vikwamizo, vizuio kwamizo, kimadende, kitambaza, ving'ong'o au nazali, nusu irabu au viyeyusho. Sasa tunapata aina saba za konsonanti pengine kwa kuangalia mujibu wa nini? Mujibu wa namna au jinsi hewa inavyozuiliwa. Vipasuo ni vingi tu, sauti zozote zile ambazo unapozitamka zinatoa pengine kule kupasuka au ule mlipuko, kwamba hewa inazuiliwa kwanza alafu kuachiliwa, sauti kama pa, ba, pengine ta na kadhalika. Kuna hizo zinaitwa vipasuo. Alafu vikwamizo, kuna sauti kama vile sha, cha, tha, yani kuna kule kukwamizwa fulani. Alafu vizuio kwamizo ni viwili katika lugha ya Kiswahili, na vizuio kwamizo hivi huwa ni sauti cha na ja, cha na ja, cha, cha na nini na ja. Hizo ndizo sauti mbili za vizuio kwamizo, kwamba ni kama vinazuiliwa na ni kama vinakwamizwa. Kimadende huwa ni kimoja tu, nacho huwa ni sauti ra, ra. Alafu kitambaza huwa ni sauti moja, nayo huwa ni la. Usiandike kwa herufi kubwa, huwa ni la. Alafu ving'ong'o ni vingi tu, sauti kama vile ma, na, nya, nga na kadhalika. Hivyo hizo ni sauti za ving'ong'o au nazali. Alafu nusu irabu huwa ni sauti mbili. Sauti hizi ni wa, na hii sauti nyingine inakuwa ni sauti ya. Sauti wa na ya. Hizi sauti mbili. Kwa nini tunasema, unaweza ukauliza swali, mbona tunaziita sauti hizi Nusu irabu na ni konsonanti. Mbona tunaita nusu irabu? Tunaziita nusu irabu kwa sababu zinapotamkwa ni kama muungano wa irabu mbili. Kwa mfano sauti wa tunapoitamka itakuwa vipi? Itakuwa ni kama tumetamka sauti gani? Sauti u na a kwa pamoja. Sasa inakuwa ni ua. Ndiposa tunasema nini? Tunasema ni nusu irabu. Alafu kama ni sauti ya itakuwa ni kama ni kana kwamba tumetamka nini? I na nini? Na a. Ya. Ya. Ni kama tumetamka sauti gani? Sauti hizo mbili kwa muungano. Ndiposa tunaziita nusu irabu. Sasa pengine hapo tu ni kwa kuangalia zile sauti kwa mujibu wa pengine vile vigezo vitatu ambavyo pengine tumeshavishughulikia. Sasa nataka tuangalie pengine kwa mfano tu ukipewa sauti alafu unaulizwa utoe sifa zake. Nataka tu kutoa mfano mzuri sana. Yaani mfano tu, mifano miwili au mitatu tu. Nikupe sauti kama pa, nikwambie eleza sifa za sauti pa. Sauti pa kwanza kwa kuangazia vile vigezo vitatu kama tulivyokuwa tukifanya kwa mujibu wa pengine zile konsonanti. Kwa kuangazia vile vigezo vitatu, tutaangalia kigezo cha kwanza ambacho kilikuwa ni mahali pa kutamkia, utasema ni ya midomo, midomo, midomo. Alafu pili utakuja useme kwamba sauti hii ni sauti siguna, siguna. Mnakumbuka inapatikana kwa pengine ile mifano ambayo nilikuwa nimekupa pale. Alafu tatu, kwa kuangalia namna ya kutamka au jinsi ya kutamka au jinsi ambavyo hewa inazuiliwa, tunasema kwamba sauti hii ni ya kipasuo, kipasuo, kipasuo. Aya, alafu acha nichukue sauti nyingine, kama kwa mfano nichukue ra. Sauti ra naweza nikaipa sifa tatu. Sifa ya kwanza nitasema ni ya ufizi kwa sababu inatamkiwa wapi? Ufizini, ra pale. Alafu sifa ya pili, kwa kuangalia kigezo cha sauti ni guna ama si guna, utasema kwamba sauti hii ni guna, guna. Unakumbuka si guna ni gani katika ile sentensi hakufikisha chupa theater. Aya, alafu ara tunaweza tukasema kwa mujibu wa namna ya kutamka tutasema kwamba ni kimadende, kimadende, kimadende. Aya, wacha nichukue sauti ya mwisho, na sauti hii ya mwisho wacha nichukue sauti pengine ja, ja. Kwanza ja tunaweza tukasema kwamba sauti hii inatamkiwa katika pengine tuseme kakagumu, kakagumu, tutasema ni ya kakagumu, gumu. Alafu pili tunaweza tukakuja tukasema kwamba ja kwa mujibu wa uguna na usiguna itakuwa ni guna, guna. Alafu tatu tutasema kwamba sauti hii ni aina ya kizuio kwa mizo, kizuio kwa mizo, kwa mizo na kadhalika, kwa mizo na kadhalika. Haya, kuna tu mifano mingine tu ambayo unataka ujaribu kwa wakati wako, jaribu kutambua sifa tatu tatu ya hizo konsonanti ambazo pengine zimesalia. Nataka kuangalia dhana ya sauti mwambatano, sauti mwambatano, sauti mwambatano, mwambatano, sauti mwambatano. Tunaposema kwamba hii ni sauti mwambatano, tunamaanisha kwamba ni sauti ambayo huundwa kwa konsonanti mbili au sauti konsonanti mbili au zaidi na ambazo hutamkwa kama sauti moja. Hizo ni sauti mwambatano. Na bila shaka kuna konsonanti mwambatano hapa, konsonanti mwambatano ambazo bila shaka huwa zinaundwa kwa pengine tuseme konsonanti zaidi ya moja. Unaweza ukapata kwa mfano katika neno kama mbao, mbao, mbao. Katika neno mbao unaona ile mba, MB ni konsonanti moja na mbili. Ukiwa pengine na neno kama vile mtwana, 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 unaona hapa kuna mtwana. Hizi sauti tatu zinafuatana zikiwa nini? Zikiwa konsonanti. Uwe na neno hata kwa mfano kama vile tuseme mbwa, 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 mbwa. Unaona hapa kuna nini? Kuna konsonanti tatu zinafuatana. Tafadhali tukumbuke kwamba hizi si silabi, hizi ni sauti tu za konsonanti ambazo zinafuatana, na hizi ni sauti mwambatano. Kuna hizi sauti zetu ambazo tulikuwa nazo cha, cha, tukumbuke kwamba cha ni konsonanti moja. Kuna wengine ambao wanatenga wanasema ni konsonanti mbili. Cha ni konsonanti moja, Dha ni konsonanti moja kwa sababu zinapatikana hivyo kwa pengine kwa kupitia kwenye ile jedwali au pengine kwa orodha ya zile konsonanti. Hizi ni konsonanti moja, ga ni moja, alafu ukipata nga ni moja, huwezi ukazitenganisha. Alafu kuna nya ni moja, tha ni moja. Hizi ni konsonanti moja moja. Sasa hizi si konsonanti mwambatano. Hizi si konsonanti mwambatano kwa sababu ni ngapi? Ni konsonanti moja moja zinapatikana hivyo katika lugha ya Kiswahili. Aya, nataka kuangazia dhana nyingine ambayo ni muhimu sana, na dhana hii ni dhana ya silabi. Silabi kama ngazi ya pili, silabi kama ngazi ya pili au kipashio cha pili cha lugha. Silabi ni nini? Ni pigo moja la sauti, pigo moja la tamko katika neno, pigo moja la tamko, la tamko, la tamko katika nini? Katika neno, katika neno, katika neno. Hiyo ni silabi. Kwa mfano neno baba liko na silabi mbili kwa sababu kuna mapigo mawili ya sauti pale. Baba utapata kuna nini? Mapigo mawili, kuna ba alafu kuna nini? Kuna ba. Sasa kuna silabi ya kwanza na silabi ya pili, mapigo ya sauti pale. Aya, naangalia aina za silabi, aina za silabi, aina za silabi, za silabi. Aina za silabi, kuna aina mbili za silabi. Kuna silabi ambazo tunasema silabi wazi, alafu aina ya pili kuna silabi funge. Kuna silabi funge. Tofauti kati ya silabi wazi na funge ni gani? Kwamba unaposema kwamba hii ni silabi wazi, inamaanisha kwamba ni silabi ambayo inaishia kwa irabu. Inaishia kwa irabu, kwa irabu, kwa irabu. Inaishia kwa irabu. Alafu konsonanti funge ni konsonanti ambayo inaishia kwa konsonanti, konsonanti, konsonanti. Kwa mfano ukiwa na neno baba wazi, silabi wazi, ukiwa na neno baba, unaona baba, baba. Unaona hii ni silabi ya kwanza na hii silabi ya pili, lakini hii silabi ya kwanza unaona inaisha kwa nini? Inaisha kwa irabu. Sasa inakuwa ni silabi wazi. Hii pia inaisha kwa irabu, inakuwa ni silabi wazi. Alafu tuangalie mfano wa silabi funge. Mfano wa silabi funge ni silabi ambazo zinaisha kwa konsonanti. Kwa mfano ukiwa na neno kama vile daktari, daktari, daktari. Unaona hapo kuna mfano wa nini? Wa konsonanti, wa silabi ambayo inaisha kwa konsonanti dak, alafu kuna tari. Hizi zingine zinakuwa nini? Zinakuwa ni silabi wazi kwa sababu zinaisha kwa irabu, hii inaisha pia kwa irabu, alafu inakuwa ni silabi funge kwa sababu inaisha kwa konsonanti. Mfano mwingine ni kwa mfano maktaba, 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 maktaba. Unaona hapa kuna nini? Kuna pia konsonanti ambayo tunaita konsonanti funge. Twende kwa miundo ya silabi. Hapa kuna ngoma, miundo ya silabi, miundo ya silabi, miundo ya silabi, miundo ya silabi, miundo ya silabi katika lugha ya Kiswahili. Silabi huwa ina miundo mbalimbali na unaangalia muundo wa silabi kwa mujibu wa sauti zinazounda silabi zile. Kwa mfano, kuna silabi ambazo huundwa kwa irabu peke yake, tutatoa mifano. Kuna silabi ambazo huundwa kwa konsonanti pekee, konsonanti, irabu, konsonanti, konsonanti, irabu, alafu kuna konsonanti, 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 irabu, alafu pengine kuna konsonanti, irabu, konsonanti, alafu mwisho kuna irabu, konsonanti. Miundo saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Miundo hiyo ndiyo miundo ya silabi. Kwa kutoa mifano, nataka tutoe mifano pengine kwa kuangazia maneno ambayo yana nini? Yana silabi hizo. Kwa mfano ukiwa na neno oa, oa, unaona kwamba kutakuwa na o alafu a. Hii ni nini? Silabi, yani silabi ambayo imeundwa kwa irabu peke yake, silabi ambayo imeundwa kwa irabu peke yake. Na hili ni neno nzima. Ua, au na kadhalika. Maneno, mifano mingine ya maneno ipo. Alafu konsonanti pekee ukiwa na neno kama vile mtoto. Mtoto. Unaona hapa kuna m, alafu kuna to, alafu kuna to. Sasa hapo unaona kwamba hii ni silabi ambayo imeundwa kwa nini? Silabi ambayo imeundwa kwa konsonanti peke yake.
Unaona hii ni konsonanti peke yake, konsonanti, konsonanti, irabu, irabu, konsonanti peke yake. Alafu tukiwa na hapa, ukiwa na neno kama vile kitabu, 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 utapata kwamba kuna ki, alafu kuna ta, alafu kuna bu. Unaona hapa kuna nini? Kuna konsonanti na irabu. Hii ni nini? Huu ni muundo mwingine, konsonanti irabu. Sasa hapo kuna nini? Kuna konsonanti irabu, kuna konsonanti irabu, konsonanti irabu. Tatu, ukiwa na neno kama vile tuseme mbwa, ukiwa na neno kama mbwa, mbwa, bila shaka unapotamka utasema kuna m, alafu hapa kuna nini? Kuna bwa katika matamshi. Sasa hapo unaona kwamba hii ni konsonanti pekee, lakini tunatafuta mfano huu. Unaona uko na nini? Uko na konsonanti, konsonanti, irabu. Alafu tatu, ukiwa na neno kama vile mbweha, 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 unaona hapa kuna nini? Kuna mbwe, mbwe, alafu ha. Unaona bila shaka hapa kuna konsonanti, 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 irabu. Muundo huu unapatikana pale. Au chungwa, chungwa, chungwa na kadhalika. Unaweza ukawa na mifano mingine. Alafu kwa mfano hapa konsonanti, irabu, konsonanti, unaweza ukawa na neno kama vile daktari, daktari, daktari. Unaona hapa kuna konsonanti, irabu, konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti. Alafu ukiwa na neno kama vile alfajiri, unaona hapa kuna al, inaanza na alfajiri. Bila shaka unaona kwamba hapo napata muundo wa konsonanti vinginevyo. Sasa ukiulizwa pengine kwenye mtihani uonyeshe miundo yote ya konsonanti, yani ya silabi katika na kutoa mifano, unafaa kufanya hivyo. Unadokeza muundo alafu unatoa mifano, unadokeza muundo alafu unatoa mifano. Ni vipi swali linaweza likaja? Swali linaweza likaja hivi, pengine uambiwe onyesha muundo wa silabi katika neno mwanafunzi. Onyesha muundo wa silabi katika neno mwanafunzi. Mwanafunzi, neno mwanafunzi. Mwambiwe onyesha muundo wa silabi katika neno mwanafunzi. Ukiambiwa onyeshe muundo wa silabi katika neno mwanafunzi, unahitajika tu kuangalia ni sauti gani zinazounda pengine hilo neno mwanafunzi. Aghalabu pengine kuna wale ambao watahitajika pengine utenge kwanza useme mwa, alafu na, alafu fu, alafu hapa kuna nini? Nzi, kitu kama hicho. Sasa utagundua kwamba kwa muundo utasema kwamba hapa kuna nini? Hapa kuna konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu, alafu kuna nini? Kuna konsonanti, konsonanti, irabu. Sasa ukiandika kwa pamoja utasema kwamba neno hili limeundwa hivi, limeundwa hivi. Hilo ndilo litakuwa jawabu. Ukiambiwa uonyeshe muundo wa nini? Muundo wa silabi katika neno mwanafunzi. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo pia linaweza likaja hapa, unaweza ukaambiwa onyesha silabi katika neno mwanafunzi. Sasa ukiambiwa onyesha silabi katika neno mwanafunzi, tafadhali usitumie hivi. Hii ni kuonyesha muundo. Tafadhali ukiulizwa hivi onyesha tu silabi katika neno mwanafunzi, sema tu silabi zimeundwa kwa nini? Kuna mwa, alafu na, alafu fu, alafu nzi. Unapata alama yako ukifanya tu hivi. Huku ni kuonyesha silabi, lakini huku ni kuonyesha muundo wa silabi. Muundo wa silabi utafanya hivi kwa kuonyesha tu silabi, utazitenganisha hivi. Lakini muundo wa silabi utajibu hivi, utajibu hivi. Nadhani hapo utakuwa umekamilisha, na hivyo basi nadhani tumemaliza dhana ya zile silabi. Nataka tuangalie dhana pengine ambayo itatupa pumziko kidogo, na dhana hii ni dhana ya shada na kiimbo. Shada na kiimbo. Naanza na pengine kiimbo na shada, kiimbo. Kiimbo na shada, na shada. Kiimbo na shada ni dhana ambayo pia inatahiniwa sana, na tunaanza pengine, acha tuanze na kiimbo. Kiimbo ni nini? Kiimbo inatokana na kitenzi. Neno kiimbo linatokana na kitenzi imba. Kiimbo, imba, inatokana na neno kitenzi imba. Na wakati mtu anaimba, aghalabu tunaona sauti yake huwa inapanda na kushuka. Kuna yale mawimbi ya kupanda na kushuka. Sasa kiimbo tutasema kwamba ni kule kupanda na kushuka kwa sauti mtu anapozungumza. Hicho ndicho kiimbo, maana ya kiimbo. Na kiimbo kinaweza kikadhihirisha dhana tofauti tofauti.
Kwa mfano, kiimbo kinaweza kikadhihirisha dhana ya kauli. Inaweza ikadhihirisha dhana ya swali, dhana ya swali. Inaweza ikadhihirisha dhana ya amri. Inaweza ikadhihirisha dhana ya pengine ya ombi, au pengine dhana ya pengine ya masharti, au tuseme dhana ya mshangao, yani mshangao. Au mwisho nadhani naweza tukaangalia hizo dhana. Sasa iwapo utakuwa pengine umepewa sentensi swali ukaulizwa pengine uonyeshe majukumu ya kiimbo, unaweza ukasema kwamba kiimbo kinaweza ikatumika kuleta dhana ya kauli, na utoe mfano wa sentensi yote ambayo ni kauli. Swali utoe sentensi yote ambayo ina swali pale, alafu amri utoe sentensi yote ambayo pengine inaonyesha amri, ombi utoe sentensi yote ambayo pengine inaonyesha ombi, ama pia tunaweza tukaita rai, ombi ama rai, ama utoe sentensi nyingine ambayo pengine inaweza ikaonyesha dhana ya ule mshangao. Swali linaweza likaja vipi? Unaweza ukaambiwa akifisha sentensi ifuatayo kwa njia tatu ili kuzalisha maana tofauti tofauti. Akifisha sentensi ifuatayo kwa njia tatu. Na nimekupa sentensi kama hii. Nimekupa sentensi kama hii. Njoo twende. Njoo twende kwake, kwake. Sasa sentensi hii unaweza ukaiakifisha kwa njia zozote tatu. Unaambiwa pengine iakifishe kwa njia zote tatu, pengine kuzalisha maana tofauti tofauti. Unaweza tunga tu sentensi hii hii mara tatu, lakini uiakifishe kwa njia tatu tofauti. Kwa mfano, unaweza tunga sentensi ya kwanza, uweke kitone hapa iwe ni kama nini? Kauli. Utunge sentensi nyingine hapa, pengine uweke alama ya mshangao kuonyesha pengine amri au rai, ama pengine utunge uweke alama ya kiulizi, pengine kuuliza swali. Sasa hivyo ndivyo tunafaa kuangazia dhana ya shada na kiimbo, yani dhana ya kiimbo. Shada. Shada ni nini? Shada ni nini? Shada ni msisitizo unaowekwa kwenye silabi katika neno ili kuzalisha maana inayokusudiwa. Shada ni msisitizo unaowekwa kwenye nini? Kwenye silabi ya neno ili kuleta nini? Kuleta maana au dhana inayokusudiwa. Shada ni msisitizo, na alama ya msisitizo aghalabu tunatumia alama fulani ambayo huwa si kama alama ya nini? Ile ya ritifaa. Wengine wanachanganyikiwa wanaandika alama ya ritifaa. Kwa mfano, unaweza ukawa na neno barabara, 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 samahani, barabara. Na tena unaweza ukawa tena bado hilo neno barabara, tena bado barabara. Sasa unapochukua shada uweke hapa, aghalabu katika vitenzi vya Kiswahili au maneno ya Kiswahili ambayo si ya kukopwa, huwa tunaweka, unahesabu silabi mbili kutoka mwisho, alafu unaweka hapa. Utasema bara, alafu bara hapa inakuwa hapa ba. Unahesabu kura na ba, unaweka hapa nyuma hiyo alama ya shada. Aya, hapo unapata neno barabara. Lakini unapotaka neno kama barabara, barabara, unaweza ukaweka hapa ili upate barabara, barabara, barabara. Sasa unapotamka, unajua kuna wanafunzi wengi ambao pengine wana changamoto hapa katika kubaini ni wapi unaweka shada. Aghalabu angalia pale ambapo sauti yako huwa inapandia, pale ambapo sauti huwa inapanda unapotamka, pale ambapo pana pengine kule kupanda, kule kusisitizwa, ni silabi gani inasisitizwa pale. Sasa hapa bila shaka utapata bara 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 bara. Hapa itakuwa ni barabara. Sasa hii inapopanda inaleta dhana tofauti, hii inaleta njia kubwa, na hii inaleta ni sawa na sawa, yani kuleta kile kisawa. Haya, ni jinsi gani unaweza ukaulizwa pengine maswali kwenye dhana ya shada? Unaweza ukaambiwa pengine weka shada kwenye maneno fulani, upewe maneno fulani alafu uambiwe weke shada. Pengine uambiwe weka shada kwenye maneno fulani ili kudhihirisha maana fulani. Sasa unafaa kujua ili uzalishe maana fulani unafaa kuweka shada wapi.
Alafu pengine unaweza ukapewa neno fulani uambiwe weka shada ili kuyatofautisha kimaana, Sasa hivyo ndivyo pengine swali hilo linaweza likafanya nini? Swali hilo linaweza likajitokeza wazi wazi. Aya, leo tumeshughulikia dhana ya sauti, tukashughulikia dhana ya silabi, na tukashughulikia dhana ya shada na kiimbo. Tafadhali jaribu kutafuta maswali mengi iwezekanavyo, pengine ili uweze kujipiga nayo msasa katika pengine kudurusu. Na popote pale ambapo pengine utakuwa na swali unaweza ukauliza, nitakuwekea nambari pale au namna ya kuwasiliana nami, ili uwe katika nafasi murwa pengine ya kujikuza kuza pale, katika pengine vipengele hivi. Wakati mwingine nitaangazia pengine vile vipengele vingine. Hadi sasa hivi nakutakia kila laheri. Zidi kuwa makini pale nyumbani, zidi kujikinga na uzidi pia kubukua bukua na kusoma soma, ili usije ukajipata umesahau mambo mengi sana wakati wa kurejea shuleni utakapofika. Kila laheri, asante.